Bila shaka tunasubiri tuone hili litakwendaje iwapo kamishna mwisho ambaye ni atajiuzulu, mtazamaji, na kufikia idadi ya wote wanne kujiuzulu kutoka kwa wadhifa wa makamishna katika tume ya IEBC. Mtazamaji, kwingine ni kwamba dereva wa gari lililokuwa likisafirisha makaa huko Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, amefariki katika ajali alipokuwa akiwakimbia maafisa wa polisi baada ya kile kinachodaiwa kuwa aliitishwa hongo na kuanza kukimbia. Kwingineko hapa Nairobi, baadhi ya wakazi wa Mukuru kwa Njenga wanaishi kwa hofu baada ya kutakiwa kuondoka nyumbani kwao usiku wa manane na watu wasiojulikana. Rukia Bule ana mseto wa taarifa kutoka majimbo.
Kizaazaa kilizuka karibu na kiwanda cha kahawa cha Kiri kando ya barabara ya Kiamutugu Kianyaga huko Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, baada ya dereva wa gari la kubeba makaa kufariki akiwakimbia maafisa wa polisi kwa kile kinasemekana ni kuwa alikuwa anahepa kutoa hongo ya shilingi 3,000. Kulingana na mchuuzi wa makaa Simon Njoroge ambaye alinusurika kwenye ajali hiyo, walikuwa wakitoka kaunti ya Kitui na walipofika Kiamatugu wakielekea Kianyaga, maafisa wawili wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kiamatugu waliwazuia na kuanza kuwaitisha hongo hiyo.
Kuanguka huyo jamaa akamina inspector achukue gari apeleke kwa kambi. Huyo jamaa kaenda pe uniform saini ya station.
Dunia yetu kama raia, sisi sio shinda na askari hapa. Shinda yetu kubwa ni hii moyo ambayo imepata kuishia hapa. Hii haki ya hii mtu itapatikanaje kama huyu OCS wameweza kuchukua ile mwili kwa lazima, wakatoka na ile mwili wakaenda na wakatupiga hapa na pia.
Watahiniwa wa KCSE kutoka shule 78 katika kaunti ya Tharaka Nithi ambao wamekuwa wakifanya mtihani huo na njaa wamepokea msaada wa chakula.
Na mtoto kwenda pale mtihani kuketi, anajiangalia tu, anafikiria venye mtihani nakuja, hajakula, anafikiria kule anarudi nyumbani venye aliacha wazazi wakihangaika ni kibaya. So nikasema hii wachi kuwe jambo la dharura, ile tunaita kwa kimombo emergency. Tafutie wanafunzi chakula kidogo kidogo, na niliita mwito nikasema viongozi wengine waingilie.
Hayo yakijiri, baadhi ya wakazi wa Mukuru kwa Njenga wanaishi kwa hofu baada ya kutakiwa kuondoka nyumbani kwao na watu waliofika makwao usiku wa manane.
20 years ago hakuna mtu amesaa sema ni yake. Juzi ndio tu alikuja kusema ni yake.
Hii area by the way si mzuri. Hii area vijana ni wengi sana. Sasa hatujui ni wagani hao tutaitiwa. Watupe security yetu.
Viongozi wa kidini kaunti ya Trans Nzoia wamelalamikia kutekelezwa na serikali kwenye miradi ya maendeleo, hali ambayo imesababisha wengi wao kusalia nyuma kimaisha, haswa wakati huu ambapo gharama ya maisha imepanda.
Hakika Wakristo wamefinyiliwa mahali, hatutambuliki, lakini saa hii tunataka tutambulike kwa sababu kila wakati jambo likitendeka ni Wakristo unasimamia.
Wakati huo huo, wasiwasi umeibuka kuhusiana na visa vya kuwabagua watu wanaishi na ulemavu katika kaunti ya Pokot Magharibi hadi kufikia hatua ya kuwaficha kutokana na imani za kitamaduni.
Within the 16 days of period of fighting against gender-based violence, it is fit in that we should help those people. We should protect those people living with disabilities. This day of disability have come at the right time because we should be very careful and assist those who are living with disabilities.